Mtazamaji, huyu ni mtumishi wa Mungu Pastor Leonard Dionis Maliti, ambapo awali alikuwa mganga wa kienyeji, lakini hapa anaeleza jinsi Mungu alivyomwokoa kutoka katika huo uganga aliyokuwa nao, na hapa anasema mganga na mchawi wao ni kitu kimoja. Emtazama na uone jinsi ilivyo.
Uganga ni uchawi. Unapomwona mganga mahali popote, usifurahie kusema unaenda kwa mganga, unaenda pale. Naweza nikachukua ile kamba au nikachukua ule mti. Nachukua ule mti au maganda au udongo pale chini alipofia. Tukichukua ule udongo ninaenda kuzalisha kitu. Kama ninasema kuchukua kitu, kamba au udongo au mti au tawi, hivi ni vizimba. Nilisema katika ushuhuda uliopita, vizimba ni kama vile mtu hawezi kuumua kutengeneza mandazi pasipo kuwa ametumia amira. Kwa hiyo kizimba ni amira. Kwenye dawa zangu mimi kama mimi mganga kutoka Sumbawanga, yani huko Katavi, Mwese, asili yangu uganga wangu nilikuwa naufanya kutumia vizimba. Tofauti na pwani. Pwani mara nyingi hutumia vitu vya kawaida kawaida sana, makombe ndio yameendelea sana, lakini kule natumia kizimba. Hii kamba ya mtu aliyojinyonga nilikuwa naitumiaje? Kamba ya mtu aliyojinyonga nilikuwa naichukua kutumia kamba hii. Mtu anapokuja kwangu anasema nahitaji fulani aharibikiwe, labda kibiashara, kikazi, au wale wajawazito aliobeba mimba, basi mtu anakuja na fitina, anataka mimba iharibike. Mimi natumia ile kamba ya mtu aliyojinyonga, na chukua dawa zangu, kisha ninaenda mahali husika, ni makaburini, kwenye kaburi. Nafika kaburini na chimba kaburi.
Haya na mengine mengi, wasiliana na mtumishi wa Mungu huyu kupitia namba 0623 56 65 20. Mungu akubariki sana popote ulipo.